Asante kwa kuendelea kwa nasi na karibu. Leo ikiwa ni Februari mosi, tunayo mengi ya kukujuza kuhusiana na kurasa za mbele za magazeti mbalimbali ambacho kimeandikwa hii leo, na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi kubwa, hatima SUK iko shakani. SUK.
Hatima ya SUK.
ACT Wazalendo ya Itega serikali ya Mapinduzi Zanzibar, CCM ikitoa tishio la kujiondoa. Maridhiano ya Dr. Mwinyi, Maalim Seif yatajwa sababu kubwa. Ado Shaibu akiri ataja hatua walizofikia na kinachosubiriwa.
Haya, hatima ya serikali ya umoja wa kitaifa iko shakani na Hilda, tunapata wasiwasi tunavyosikia hivi kwa sababu kabla ya mwaka 2010 wakati ambapo katiba ya Zanzibar ilifanyiwa mabadiliko na kuanzisha utaratibu wa kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa, kwa maana ya kwamba uchaguzi mkuu unapofanyika, chama kinachoshika nafasi ya pili
Kinapata nafasi ya kuwakilishwa.
kwa kupata idadi fulani ya kura kinapata nafasi ya kuunda serikali pamoja na chama tawala. Na tangu wakati huo tushuhudia ikiondoa migogoro mingi iliyokuwepo visiwani Zanzibar ya kisiasa, tangu kurejeshwa tena kwa mfumo wa vyama vingi mwaka 1995, lakini zaidi katika uchaguzi ule wa mwaka 2000 ambao ulikuwa na changamoto nyingi kweli kweli mwaka 2005 na kadhalika. Lakini mwaka 2010 tulishuhudia moja kati ya serikali ambazo wachambuzi na wataalamu wanasema ni moja kati ya serikali bora katika visiwa vya Zanzibar, na hata serikali hii ya sasa ambayo nayo ni kama ile ya mwaka 2010 2015. 2010 2010 2015 ilikuwa ni kati ya Chama cha Mapinduzi na CUF chini ya Maalim Seif Sharif Hamad. Mwaka 2020 mpaka 2025 chini ya Dr. Hussein Mwinyi na Maalim Seif na baadaye Othman Masoud Othman. Sasa tunachokiona hasa kuelekea uchaguzi mkuu, tunatamani kuona kwamba haturudi kule tulipokuwa. Tunatamani kuona umoja wa kitaifa zaidi, maelewano zaidi na maridhiano ambayo yanafanywa kati ya Chama cha Mapinduzi na vyama vya upinzani huko visiwani Zanzibar.
Na ndicho ambacho bila shaka wengi wanatazamia. Na kwa kina zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 4 kuhusiana na habari hiyo, lakini Ado Shaibu ambaye ni katibu mkuu wa ACT amenukuliwa hapa akisema tumefanya tathmini ya hoja hizo tatu, hatuoni hata moja iliyofanyika, na tukasema haturidhishwi na tunafikiria juu ya kuendelea ama kujiondoa.
Ndio.
Sasa inaendelea hapo katika ukurasa wa 4, lakini ndio habari kubwa katika gazeti hili la Mwananchi. Mjadala sheria ya uchaguzi ni swala lingine, viti maalum na wakurugenzi wateka bunge, na tumeshuhudia mjadala huo kule bungeni kukiwa na maoni nao tofauti kama ambavyo tulishuhudia maoni tofauti kabla ya mswada huo kufikishwa bungeni, na hususan ni mambo mawili, viti maalum na wakurugenzi kusimamia uchaguzi hasa hizi za serikali za mitaa.
Ndio. Kabisa. Wapo wanaosema wakurugenzi wanaweza wakaendelea kusimamia. Na ninachofurahi ni kwamba watu walitarajia kwamba wabunge wote wa CCM wangekubaliana na hoja kwamba wakurugenzi wa uchaguzi waendelee kusimamia uchaguzi, lakini wapo ambao wanakubaliana na wale wa upinzani kwamba wakurugenzi wa halmashauri wasiendelee kusimamia uchaguzi kwa sababu kwa namna moja ama nyingine watakuwa na maslahi na chama tawala, hivyo upendeleo utakuwa dhahiri.
Kumekuwa na maoni tofauti.
Kwa hiyo mjadala huu unaendelea, tutaona mwisho wake, lakini ni kwamba tukirudi nyuma, mahakama imeweza kutafsiri, mahakama mbalimbali zimeweza kutafsiri kwamba ni kinyume na katiba au kimombo wanasema it's unconstitutional kwa wakurugenzi wa uchaguzi kusimamia uchaguzi kwa kesi mbalimbali ambazo zimeweza kupita, lakini hasa ile ambayo ilifunguliwa na moja kati ya wanaharakati Bob Chacha Wangwe ambaye alishinda kesi hiyo kwamba si jambo ambalo linaenda sambamba na katiba kwa wakurugenzi wa uchaguzi kusimamia uchaguzi.
Uchaguzi.
Lakini tusubiri tuone, kwa sababu ni maoni tofauti tofauti ya Watanzania, tutaona ni yapi ambayo yatapewa uzito zaidi.
Uchaguzi. Na akiwa pia bado yanaendelea, na tukumbuke hata wiki moja zaidi iliongezwa ili kuruhusu mjadala hii kuendelea. El Nino kupunguza kasi ukuaji uchumi, tukisalia katika gazeti la Mwananchi bado, na hapa ikieleza zaidi kwa kina kuhusiana na kwa tathmini ya awali katika gazeti la Mwananchi. Kabla ya kuangalia Majira, Mwananchi inaandika El Nino kupunguza kasi ukuaji wa uchumi.
Na katika gazeti la Mwananchi la Februari mosi inasema kwa tathmini ya awali tuliyofanya ila kufanyika maboresho ya miundombinu ya barabara iliyoathiriwa na mvua, tunahitaji kuanzia shilingi bilioni 140 hadi shilingi bilioni 150. Awali kabisa tulipanga kutumia shilingi bilioni 21. Na hapa makadirio ya kasi ya ukuaji wa uchumi wa Tanzania kwa mwaka wa fedha 2023/2024 ikielezwa kuwa ni asilimia 5.2. Lakini pamoja na taarifa hiyo, Mwananchi inaandika serikali yatoa ajira 103,700,294 kwa watoa huduma za afya nchini. Lakini zimeelezwa hapa faida kubwa za benki zipunguze gharama kubwa za